Wiki hii rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta amejikuta akitengeneza vichwa vya habari sio tu Kenya bali duniani kwa ujumla, na hii ni kutokana na kauli yake ya kuhusiana na uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada barani Afrika, na yeye akasema kwamba ni uamuzi wa nchi yake, kwa nini Waafrika walalamike wakati hawalipi kodi kule, na kwamba ni wake up call ya viongozi wa Afrika kupambana kuhakikisha kwamba wanajitegemea wao wenyewe bila kutegemea misaada kutoka nchi za nje. Kauli hiyo vile vile ilipostiwa na page huko X inaitwa Libs of TikTok, ambapo waliandika former president of Kenya mocks countries who are upset Trump that said he won't give blank checks anymore to foreign governments. Alafu wakamquote hapo, why are you crying? It's not your government. He has no reason to give you anything. You don't pay taxes in America. Hii ni ile ile sentensi kwamba kwa nini mnalia? Sio serikali yenu, hana sababu ya kuwapa chochote, hamlipi kodi Marekani. Sasa hii hapa tweet ameijibu bilionea Elon Musk kupitia X, akaandika tu good for him. Sasa hii story nimeona page nyingi sana za Kenya wameiweka. Ni story kubwa kwa Elon Musk kuweza kujibu hivi good for him. Sasa tuchambue hii good for him ni ya heri kweli ama ni sarcasm au sarcastic, kwamba je, amesema kweli kwamba heri yake au ni kwa sababu anamkejeli ama anakejeli hii kauli. Mtu anaposema good for him ni maneno ambayo yanaonyesha approval au support au kutokubaliana na kitu fulani kutokana na hali ama uamuzi. Inaweza kawa ni halisi ama sarcastic, na inategemea na tone pamoja na muktadha, depending on the tone and context. Kwa mfano, ile ambayo inakuwa ni genuine approval ambayo ni halisi kabisa, sentensi inaweza ikawa inasema kwa mfano, he finally got the promotion he wanted, good for him, kwamba hatimaye amepata promotion ambayo alikuwa anaitafuta, basi heri yake, maana yake nina furaha, I'm happy for him, nafurahia hilo. Sarcastic sasa au indifferent, yani kuwa na kama kejeli au kebehi fulani ambayo imefichwa katika mafumbo au kuwa na utofauti. Sentence kwa mfano, he just bought his third sports car this year, good for him. Maana yake I don't really care or I think it's excessive, yani sijali kivyake. Sasa hii hapa ya Elon Musk, mimi kwa mtazamo wangu it's sarcastic, sio ya uhalisi. Kwa ninavyomjua Elon Musk, hii hapa ni ya kinafiki, yani ni ya kukejeli kauli hii, kwa sababu anajua vizuri sana kwamba kile ambacho Trump amekifanya kitaathiri sana nchi za Afrika, sababu yeye pia ni mtu wa South Africa, ni South Africa huyu, anaijua vizuri Afrika, japokuwa he doesn't give a damn about Africans. Lakini kwa jinsi ambavyo context yenyewe, yani muktadha huu hapa, mimi kwa tafsiri yangu nahisi kabisa Elon Musk sio kwamba amependa hiki ambacho Uhuru Kenyatta alikuwa anakisema. Kusema good for him sio kwamba heri yake au basi vizuri kwake ama nimefurahi. Sidhani kama alikuwa anamaanisha hiyo. Yeye huyu hapa Elon Musk kwa jinsi ambavyo unamuelewa huyu jamaa atakuwa tu amekebei hapa. Labda wewe una mtazamo tofauti, unadhani kwamba kweli Elon Musk unavyomjua atakuwa amefurahi hivi kwamba oh, safi Uhuru, ulichosema ni kweli kabisa, safi sana, au alikuwa anakebehi, yani sarcasm? Niambie katika sehemu ya comment. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.